Karibu tena kwenye uwanja wa TWM. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Bana, kama unavyoona tena tupo mjengoni hapa na dada yetu. Nadhani sio mgeni sana kwako, anaitwa Danaomi, mwana gospel ambaye unamuona hapa. Na pia leo ningependa sana tufanye naye interview exclusive ili ujue mambo yake yanaendeleaje bila kukawiza sana. Kuna kitu ambacho anakipika yeye na Vocal Fray. Tumeona status wana promote wakiwa kwenye studio ya Mbale Beat wakiwa wanafanya hicho kitu chao, na tujui kitatoka lini, na pia wanasema kwamba hivi tukae karibuni kitatoka, na tujui maoni ipoje. Na kwanza kabisa dada, naanza na salamu. Habari za siku, mambo ni sawa?
Njema, sawa kabisa.
Sauti mwanana. Asante sana, Mwenyezi Mungu katubless tena, tumekutana tena kwa siku nyingine. Nyeri nyumbani huko ni heri kabisa.
Heri kabisa, Mungu anajalia.
Aha. Asante. Cha kwanza kabisa sijaingia kwenye mada, hapa kuna maswali yangu. Hapa kuna swali yako moja tu, nisikupendelee sana dada yangu. Hapa kuna swali yako moja tu ambayo unaweza ukachukua humo ndani afu uijibu kama ilivyo. Afu tuanze mada yetu mwanzo kabisa yani. Wana gospel nyinyi. Hapo hizo swali zipo tofauti kabisa na Mungu. Na ukidondokea kwa swali ambayo inafanana na Mungu, haya ijibu hiyo hiyo. Sababu zote ziko mchanganyiko ndani. Au sio? Haya. Swali hilo. Bani tusikie. Tusikie swali. Sawa? Cha kwanza kabisa ningeomba kwanza usubscribe hapo chini, afu naomba maoni yako kwa hili swali ambayo inakuja hapa. Somee swali dada. Swali linasemaje? Ukishindwa kusoma mimi nakusomea. Haina shida. Haya, swali linasemaje?
Ni mtihani gani ulikujia ngumu kipindi upo shuleni?
Asante. Swali rahisi sana. Hilo swali rahisi sana na bahati. Bahati yake, asante. Nirudishie swali langu dada. Ni mtihani gani ambao ulikujia ngumu sana kipindi kile bado upo shule kule?
Sijui na sikumbuki kweli.
Haukumbuki? Yaani yule mtihani kabisa ukiona huu unatamani hata kutoroka yani.
Mtihani wa shimi.
Kuruka dirisha. Shimie, sekondari. Asante sana.
Nitatiza sana.
Yaani pale ukiona tu unatamani ya.
Nasema Mungu wangu nakufa.
Pole. Lakini sasa hivi unaweza ukapiga tena sasa.
Mambo ya shule siyawezi tena.
Sio au yawezi. Lakini diploma unayo?
Hamna.
Hamna, yani haukujaribu kabisa.
Nilisha nani 4e dizimani.
Oh, ukaanzana na mambo ya kuimba sasa.
Ya, nikaanza mambo kuimba nikaolewa.
Oh. Sasa hivi ushazaa?
Shazaa mmoja.
Watoto wangapi kama? Mmoja. Asante sana. Tuende sasa kwenye mada yetu rasmi. Nadhani utakuwa umeenjoy na swali ambayo dada yetu amedondokea, lakini ana bahati yake ya kwenda kuchukua swali ambayo ingemchanganya kichwa. Asante. Na pia wewe ambaye unayetufuatilia hapo, ningeomba comment yako hapo chini. Kitu gani ambacho na wewe kilikuwa na kuchanganya sana? Mimi ilikuwa mathematics, mimi Roni. Mathematics ilikuwa kabisa nataka kukimbia darasani. Asante. Dada, tunaona kuna kitu ambacho nakipika wewe na Vocal Fray, msanii chipukizi. Najua wengi sana hawajamfahamu, lakini nitawaletea naye siku moja, one day nitakuja naye. Lini tutarajie?
Hivi karibuni tu, maana ndo kwanza tumeanza kuandaa. Hivi karibuni tu tunaachia, yani hatuchelewi.
Amchelewi kabisa. Asante. Na pia aliyekushawishi sana uanze imba kwenye uingie kwanza kwenye game tu ya gospel alikuwa kina nani?
Mi ni kitu ambacho nilikuwa napenda tu kufanya.
Tangu kungali mtoto au?
Tangu ningali mtoto kabisa. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha na kunipa furaha. Nikasema kaipo siku. Na kweli Mungu akajalia.
Aingia kwenye game. Hivi mtu wa kwanza kabisa ulimuonaga kwamba huyu mtu mimi nikiingia kwenye game nitafanya naye, alikuwa nani?
Yule dada yule Yvette Kembo.
Yvette.
Nampendaga sana.
Yaani unampendaga sana kuimba kwake.
Yaani sana. Sana. Yaani wengine wote nawapendaga. Lakini dada yani yupo hapo.
Waga na kudatisha yani. Akiimba hivi sauti yake nyororo nini?
Napendaga sana.
Asante. Tukienda vile vile tuliona wewe na Feby mpo sehemu moja ambayo tunaweza tukasema mpo engo moja, mpo level moja hivi. Wewe na Feby nani ambaye aliingia kwenye game mbele ya mwenzake?
Naweza nikasema mimi nilianza mbele yake. Lakini sio eti nilianza mbele sana. Yaani hatukupishana sana.
Hamkupishana sana. Oh, asante. Kwa hiyo tuseme kwamba wewe ulifanya kuingia naye akaingia chapo.
Kupishana kama kitu kia miezi 9 ama mwaka hivi. Maana kipindi cha hapo nyuma mimi huwa sio mtu wa kuachia nyimbo mara kwa mara.
Papo na hapo. Shida nini? Management ni?
Unajua masapota hawa ni kipenge.
Wanachosha eti.
Wanachosha kwa kweli.
Sasa tuongelee kwanza jambo ambalo Feby amelifanya siku hizi mbili tatu hapa. Kuna wimbo ambao ushatoka mpaka video, nimesahau jina kidogo. Wimbo ule tumeona watu wengi sana walipokea, yani walipokea tofauti sana na nyimbo zake zote ambazo huwaga anazifanya Feby. Na pia tuliona challenge akumpigia mdogo wako challenge, kwa nini?
Mimi kwanza nikasema kazi aliyoifanya ni nzuri sana.
Ndio.
Ni nzuri sana kweli. Mwenyewe ilinifurahisha. Kitu cha kufanya challenge ni kitu kingine hicho.
Ili kumsambazia hata rafiki yako nini mdogo wako kazi iende kumpushiana.
Mawazo ya kwenda huko.
Kweli eh? Hivi kwa nini nyinyi wana gospel, kwa nini huwaga hamsapotiani kwa kazi zenu?
Huwa tunasapotiana.
Kiaje sasa?
Kiaje?
Kwenda kule tu YouTube kuna subscribe nini au?
Hamna, kwa njia zingine huwa tunasapotiana.
Kama njia gani vile? Iweke wazi basi. Labda na mimi naweza nikaanza kusupport mwenzangu ambaye anafanya kazi kama yangu.
Mimi nitamsupport pale palipoishia uwezo wangu. Kwa siwezi nikazidisha ambapo mimi siwezi.
Aha. Pale anapokuambia kwamba tupige challenge yote, unaweza ukapiga challenge
Naweza nikapiga kabisa.
kabisa. Na ukimpatia kwako unaweza kupiga.
Atapiga.
Aha. Asante sana. Hivi ushawahi kufanya kazi na Tusei one day?
Tuseme hamna.
Hujawahi kufanya naye?
Ndio.
Ulizoea sana kufanya na producer gani?
Mara nyingi Makingi.
Making Sound. Makingi huwaga anafanya kazi nyingi sana za gospel. Au naye ni mwana gospel?
Na yeye mwana.
Ni mwana gospel eh? Ah, ndo maana Makingi najua utatufuata mwanetu. Siku moja moja tutakuja kukufumania hapo kwenye ofisi yako hapo. Roni hapa. Nitakuja hapo kwenye ofisi tunapiga mastori. Wewe sio mtu wa kuita hapa kwenye ofisi yangu. Nitakufuata huko huko. Sababu nikikuita utakataa ni lazima. Sasa tupo pale pale kwa Feby, tuongelee kwanza dada yetu sana mdogo yule. Kwa sababu nyinyi wawili mnafanya kitu ambacho kiko kabisa, kiko real, kiko yani kina njia moja hivi yani. Yaani kuna mtu kati yenu hapa anafuatilia jina za mwenzake, sasa tunashindwa kumuelewa. Hivi wewe kwanza huwaga unafuatilia nani kwenye nyimbo zako?
Nami watu wote nawasikiliza.
Msanii nani ambaye huwaga unamsikiliza sana wa gospel?
Wa gospel. Mara nyingi John Lwaga huwa ananibariki yule mkaka. Na wengine huwa ninasikia tu wimbo mbalimbali.
Jola.
Ila tu iwe ni wimbo tu wa kumsifu Mungu, kumwabudu, ya nasikia. Hata za Kongo nasikia, lugha nisiyoifahamu wote nasikia.
Hata za Kongo huwaga kumbe unazisikia.
Nasikia.
Oho. Asante sana. Hapa nyumbani nani ambaye unamkubali sana tofauti na wewe kwanza?
Wote mimi nawakubali. Maana sote tunafanya kazi. Kila mtu anafanya kazi kwa pale kiwango chake kimeishia.
Kimeishia.
Ndio. Na wewe ukasema eti sijui yule ndo anafanya kazi sana.
Oho.
Kila mtu anafanya kazi. Na mimi huwa ninapendezwa na kila mtu anachokifanya.
Wasanii wengi wa kike huwaga wanapendelea sana kuandikiwa verse, yani mnaandikiwaga sana verse. Je, unaweza ukaniambia ni kweli au ni fununu tu za watu?
Kweli mimi hapo siwezi kuwa na cha kuongea zaidi, lakini mara nyingi ipo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Mara nyingi sana hivyo hivyo. Ushawahi kufanyiwa hivyo na wewe?
Kufanyiwa hivyo, kuandikiwa?
Yeah.
Ya, huwa ninasaidiwa
Kabisa.
kabisa, lakini siwezi kwa nyimbo zote.
Kama wimbo gani?
Huwa ninasaidiwa.
Wimbo gani?
Ikitokea tu. Oje kama wewe inatokea sema Naomi hapo ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Mnaongozana studio. Asante sana. Hivi swali langu la mwisho ili twende tutamatishe kipindi changu, nisimchoshe dada yangu hapa bana. Alikuwa na mambo yake huko manyumbani huko. Labda naweza nikamchosha sana hapa nilipo. Na unajua siku hizi bana vijana sisi tusipotafuta hela hatupendwi. Dada, una boyfriend? Eh? Eh? Nauliza jamani, nauliza. Swali langu la mwisho hilo. Hilo hilo nijibu. Watu comment. Yaani hapo hapo anza kuandika comment hapo ya. Kabla hajaongea andika comment yako hapo, andika maoni chapu yani. Kama anaye, kama hana, tuambie hapo. Haya dadi. Hapana. Anazungusha kichwa eti hana. Eti hana. Okay. Bana, dada anasema kwamba yeye hana boyfriend. Vipi ex je?
Wapo.
Wapo. Boyfriend hakuna, lakini ma ex ndo sana. Ushawahi kuwapigia simu?
Ndio na hizo.
Asante sana. Bwana, tunaenda kutamatisha kipindi chetu namna hii. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watazamaji wa TWM na pia wale ambao wanasubiri featuring yako wewe na Vocal Fry.
Mimi naweza nikasema asante. Asante sana kwa wote wanaonifuatilia, wanaoniunga mkono na wanaonipenda. Naweza nikasema asante kwa hilo. Na pia la kuacha na waaga tu ni kwamba watarajie kazi nzuri inakuja hivi soon tu. Ni kazi ambayo tumeifanya kabisa, ni kwa nguvu zote, kwa viwango vyote. Yaani pale tulipoishia na Mungu akawekea mkono. Kwa hiyo nilikuwa naomba watupokee kama watoto wao, kama ndugu zao, watupokee na watupush.
Asante.
Ya, ndio hivyo tu. Na wasichoke, yani wewe karibu na channel yetu.
Asante. Watu wanaweza kukutafutia kwenye tovuti gani yako ya YouTube? Kwa jina yani.
Kwa jina naitwa Naomi Sifa tu utanipata. Yaani ukisearch tu hivyo utanipata.
Kwa hiyo mtu akienda pale nini anachakanua pale, ana koki, anafungua kusubscribe, anapata kitu.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Asante sana. Na pia usisahau sana kusubscribe channel yake hii, kwa sababu hawa ni watu ambao tunatarajia hapo mbele waje kufanya vitu vikubwa na kama wanaofanya watu wengine zaidi na zaidi, kwa sababu tuliona hapa Vocal Fry ni ndugu yake na Godfrey. Hilo usisahau, usisahau. One day tutakuwa naye kwenye mjengo. Asante sana, tunafika tamati ya kipindi chetu. Vipi kwenye sherehe ya Surprise Music utakuwepo?
Yes, nitakuwepo.
Tutakutana. Wewe unapewa mwaliko gani? VVIP au Eh? Au nyinyi ndo wale wakubwa?
Utaniona.
Nitakuona.
Yeah.
Asante sana. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike ili uwe wa kwanza kuona update zetu.